Dabi tarehe 1 Onesmo.
Mm.
Simba wanaenda, Yanga wanaenda kukutana na Simba.
Mm.
Yanga ndio wenyeji wa mchezo, wanapeleka kule visiwani Zanzibar. Simba amepasuka mara 6.
Mm.
Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa? Nje ya uwanja pressure tayari ishakuwa kubwa kiasi hicho.
Kwanza mimi nasema kabisa Simba wameshakuwa wateja wa Yanga. Mtu akishakuwa mteja wako unamudu. Lakini pia sina imani sana na kikosi cha Simba. Lakini pia sina imani sana na wachezaji wa Yanga.
Kwa nini?
Na mimi na kocha wa Yanga. Kwa sababu kocha wa Yanga nimemwangalia, nimeona ni kocha ambaye kiukweli tofauti na Gamondi na Nabi. Gamondi alikuwa akikuja hivi mikono yake hivi, akija mbele brother, eti brother, nimesahau sana. Ndugu yangu mwana beki. Unashangaa mechi inabadilika akinyanyua watu hao, au akipata nafasi akaita kikundi tu cha wale wachezaji wake, hapo mnatafutana.
Watu wawili.
Lakini huyu jamaa wa sasa hivi sio kocha mbaya, lakini sidhani kama ni kocha mkali sana, ila wachezaji wa Simba bado wanajitafuta.
Pedro.
Wanajitafuta na kujipata ni changamoto. Lakini wamekuja wachezaji wapya wengi wanaoitwa wachezaji wa Mangungu. Sijajua na wao watakliki vipi kwa sababu ni dabi yao ya kwanza.
Ya kwanza
Tukiangalia kwenye kile kikosi tunaweza kukuta labda watakao kuwa wamecheza dabi nyingi, wa kwanza Kapombe, tutampata pale nani mwingine? Hakuna.
kuna
Duchu hajawahi kucheza.
yupo
Tuseme ni Kapombe ndo mkongwe alicheza dabi nyingi.
ndo mkongwe katika timu.
Wengine ndo wanaenda kukutana nao. So hiyo pressure, kwa hiyo pressure ya dabi ni kubwa sana.
Wakina Yusuf Kagoma wa
Kwa hiyo mimi ninavyoona pale naona kabisa hii mechi ina draw. Na kama ikiwa ina goli, goli halitazidi moja. Na atakayefungwa goli halitarudi.
Unamwona nani akipoteza?
Namuona Yanga akipoteza.
Unamwona Young Africans?
Akipoteza.
Jonathan Sowah, mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amerejeshwa kutokana na swala zima la utovu wa nidhamu kuelekea katika dabi. Inawaathiri Simba?
Hana mchango wote Simba Jonathan Sowah hadi sasa hivi. Jonathan Sowah ambaye alitakiwa awepo kama alivyokuwa Yanga, I mean alivyokuwa Singida. Yule jamaa unajua ukijiamini sana unapoteza. Kwa hiyo yule jamaa ni mtu aliyejiamini sana afu mwisho wa siku amepoteza mwenyewe kwa sababu yeye alitakiwa approve kwamba nina level ya kucheza Simba. Lakini alichokifanya akaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa level kubwa ila hana adabu. Sasa ndio kitu ambacho pia kilishawahi kumhamisha Morrison South Africa, unakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo Jonathan Sowah mimi nafikiri kama vipi tu aende anakoelekea. Kwa sababu sasa hivi tuna mwalimu, tuna dogo anakuja yule pale nani Mwangosi.
Baraka.
Tuna watu wanafunga kama Rushine anafunga, sasa yeye wa kazi gani? Aelekee tu anakoelekea.
Kwao ni muda sahihi kwa Wekundu wa kumpa thank you.
Wa kusema bye bye. Wampe tu thank you Jonathan Sowah, maisha yaendelee.
Depu unamuonaje?
Bonge la mchezaji. Yaani katika wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, Depu ni namba 1. Ila yule dogo mpya nani, acha ndio nitamzungumzia yule mwingine nani huyu mpya.
Allan Okello Starboy. Nani huyu? Jeremia nani Buba?
Acha na Buba yeye. Buba ni mchezaji machachari, jamii ya kina Mutale wale. Yaani Buba ni jamii ya kina Budo. Unaona Buba Budo. Kwa hiyo ukimchukua Buba na Budo ni wale wale tu. Juzi ameenda kuruka kafunga wale watoto kule, watu wakaona mchezaji.
Ameshinda
Yule jamaa ni mchezaji machachari ila sio hatari.
kwa
Lakini unapomzungumzia Depu, Depu habari nyingine. Depu ni mchezaji ambaye ana quality ya kucheza Yanga. Unajua Yanga ni timu kubwa sana.
Ndio.
Sasa Depu ni mchezaji mwenye quality ya kucheza Yanga. Lakini natamani Mungu angemsaidia Mzize apone na Depu angekuwepo. Yanga ingekuwa inafunga sana. Kwa sababu Depu ni mzuri sana, ana nguvu, Mzize ana nguvu. Lakini Yanga ni ya Pacome. Pacome juzi ya kuwepo na Mungu. Unajua Yanga walichokifanya juzi huu mwezi mtukufu kudhulumu sio vizuri.
Ile ilikuwa ni dhuluma na Namungo.
Waliwadhulumu na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Pacome hakuwepo. Na Pacome ndo mshika nani wa Yanga, mshika timu sasa hakuwepo.
Mshikati.
Lakini mchezaji ambaye ni mbovu, mimi nasema Yanga wamemsajili ni Okello. Okello sio mchezaji wa, namuona ni mchezaji mdogo kuliko Yanga.
Lakini tulimsikiliza
Yaani Okello amekuja akaikuta Yanga ni kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo Anatakiwa apewe muda, asishambuliwe, wamuache aizoee Yanga, azoee pressure ya watu wa Yanga, then ndo ataleta impact wanayoitaka. Lakini nina uhakika wa 100% wachezaji washabiki wa Yanga walichokitazamia kwa Okello sicho wanachokipata.
Ni mapema sana lakini Onesmo.
Ndio maana nikasema yule dogo amekuja Yanga ni kubwa kuliko yeye Ehe, kwa hiyo walimsajili na wachezaji wengi, fuatilia Yanga waliowasajili kwa vibe, wengi wamepotea.
uwezo wake.
Ekwa, Doumbia na Conte wote wamepotea. Kwa hiyo Okello wampe muda, lakini sio mchezaji wa kutisha sana.
Umuone akifanya vizuri ndani ya Young Africans.
Simuoni akitisha, simuoni akitisha. Ligi ya Uganda ni nyepesi.
Kwa hiyo Simba walikuwa sahihi.
Simba walikuwa sahihi.
Simba walikuwa sahihi kuachana na Allan Okello.
Walikuwa sahihi. Japo Simba na wenyewe ni oya oya sana kwenye kusajili. Simba sijui scout wao wanakaa Mbagala. So wanahangaika sana wakienda kusajili, wanasajili tu, mwisho wa siku wachezaji wanazingua na nini.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama walikuwa sahihi, lakini na imani pressure ya Yanga ndio inamfanya Okello kidogo hata gang tu atakuwa mzuri.
Kuelekea dabi unamuona Young Africans akipoteza.
Yeah.
Yes, huyo ni director Onesmo, shabiki kindakindaki
Wa Yanga ila sasa Simba.
Yes, tulikuwa naye hapa ndani ya 69 Sports na wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Lakini nyuma kamera amesimama Al Allen pamoja na Sultani Goma ambao wao wanasababisha kila kitu kimekwenda vizuri kweli kweli. Onesmo ametamba kweli kweli, amempasua mtu kutoka Rombo mwezie. Sio maneno yangu, ni maneno ya Onesmo. Lavidavi saa ngapi?
Usiku saa 4. Angalieni mpira. Unajua ni ngumu sana kubadilisha timu. Yaani kitu ambacho hakijui. Ni kazi sana kubadilisha timu ya mpira unayoshabikia kuliko kubadilisha mpenzi.
Onesmo katika Lavidavi. Maanake unasema ni mkali wa Lavidavi, mkali wa mahaba. Ni muda gani unaenjoy kufanya mapenzi?
Mimi muda wote. Mimi mapenzi napenda kufanya mapenzi. Nikiwa na mke wangu muda wote na enjoy.
Shukrani sana. Unaamini Manara ni shabiki wa Young Africans?
Sijui, kwa sababu Manara na mimi tuko kundi moja. Tunaweza kufanya kazi popote. Kwa hiyo ushabiki sio kwamba unaweza ukapimwa kwa maneno. Moyo na kitu ambacho kipo ndani ya moyo huwezi ukakiona.
Ndio.
Kwa hiyo kama Manara ni shabiki wa Simba au wa Yanga, moyo wake ndo unajua. Unaweza ukazaliwa na familia ya mzazi Mkristo au Muislamu, lakini ukashangaa ukapenda dini nyingine.
Ndio.
Sio unafahamu? Kwa hiyo sio lazima ukizaliwa na baba Mkristo na wewe Mkristo.
Yes.
Yeye anapoizungumzia Yanga kwamba ametokea Yanga, sijui amekulia Yanga na nini na nini. Ndio amekulia Yanga na nini, lakini haina maana kwamba yeye anaweza akawa shabiki ilialia wa Yanga kuliko watu wengine. Unaweza kukuta mtoto kazaliwa juzi tu akaipenda Yanga kuliko yeye. Kwa hiyo sina uhakika sana kama Manara ni shabiki wa Simba au wa Yanga. Ndio maana mimi nikasema mimi ni shabiki wa Yanga ila hasasa Simba, kwa sababu navaa jezi zote.